Msisitizo umeendelea kuwekwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki kuhusu mikakati walioweka kukabiliana na magenge ya uhalifu nchini ambayo yameendelea kukosesha amani wa Kenya. Kwenye kikao kilichojumuisha makamanda wa polisi kutoka mikoa tofauti, Inspekta Jenerali wa Polisi na Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki amehakikisha kuwa maagizo tayari yametolewa kwa maafisa wa usalama kukomesha uhalifu. Haya yanajiri baada ya kuongezwa muda uliopewa wahalifu kurejesha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria hadi siku 30.
We cannot have an independent country 60 years plus where a section of the country is under the mercy of criminals. So we are going where those bandits are, and they have challenged us, and we have taken up the challenge. Also, we are aware there are other challenges, including the muggings in Nairobi. As I said yesterday, the command has been changed. Over and above the command, part of this meeting was to discuss how to make Nairobi safer in the shortest time possible, and therefore Kenyans can go about their businesses. Nairobi will remain safe, not in the short term, but in the long term, because our security forces are doing everything possible to ensure citizens are free to conduct their businesses without fearing to lose their lives or their property. Therefore, this meeting just brings us together just to update the nation how serious we are taking up this challenge. And also from the National Police Service, this command decisions that are being taken from here are going to be cascaded to the service delivery points, to the lowest level, to ensure that this country has a different security consciousness. We can have a safe country. We can have a professional police service.
Mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira imesitisha shughuli ya kuwapiga msasa watu walioteuliwa kuwa